Nilipokuwa nikiangalia mitume, nilikuwa naona they had all the advantage kwa sababu walitembea na Kristo, waliongea na Kristo na walikaa na Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Huo wakati waliona wafu wakifufuliwa, viwete wakitembea, vipofu wakiona. Wali experience a lot of miracles. Mighty things happened kwa mikono ya Kristo wakiwa mahali pale. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wakawa trained na their master. So they had all the advantage ya kufanya kazi kubwa na kazi ya kipekee, maana walitembea na Kristo, walifanya kazi pamoja naye, walikula pamoja naye. Na ninaona Kristo akisema mugoje, wait, maana alijua ya kwamba there is still something that they are missing, ya kwamba hawawezi, Yesu akiondoka pasipo Roho Mtakatifu, pasipo hizo nguvu hawataweza kuendelea. So there was something that was missing in their life. Na huyo ndiye Roho Mtakatifu ambaye aliwaambia ya kwamba lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Naona mitume wakiuliza, tukojee nini? Na tuko na nguvu. Tulitembea na Yesu, alitufundisha jinsi ya kuombea wafu wanainuka. Wao wenyewe walitenda miujiza kwa mikono yao. Why wait? Jina la Bwana lipewe sifa. But they were missing something. That is the Holy Spirit of God.